Inawezekana ni trending ambayo ameamua kuitengeneza Mr. Mwanya, lakini pia kama sio trending basi inawezekana ni kweli. Siku kadhaa nyuma, namaanisha siku 4, Mr. Mwanya aliweza kuachia wimbo wake ambao unafahamika kama Bonjour, na siku moja iliyopita kutokea leo Diamond amefanikiwa kuachia ngoma yake ambayo inafahamika kama Komasava. Karibu sana, mimi naitwa Mjumba Burudani Diamond D3, kwa ajili ya burudani nyingi ambazo kila siku umekuwa ukizifuatilia hapa na kile ambacho wewe unataka kukifahamu. Sasa kitu ambacho kinazungumziwa au kile ambacho amekiandika Mr. Mwanya, anasema ya kwamba inawezekana Diamond Platnumz amemuibia ngoma yake ya Komasava, yani kwa maana kwamba baada ya kusikiliza ngoma ya Mr. Mwanya Bonjour, basi akapata idea ya kutengeneza ngoma yake ambayo inafahamika kama Komasava. Hivyo ndivyo ambavyo Mr. Mwanya anamaanisha mpaka sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii, na ndicho ambacho anakizungumzia huko. Bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia kuwa kwanza kupata notification sisi pale ambapo tutaachia habari yoyote, itakuwa ni rahisi sana kwako kupata habari hiyo. Siku mbili nyuma zilizopita kupitia ukurasa wa Instagram wa Mr. Mwanya ameandika na kusema kwamba nimetoa Bonjour au ametoa kama Komasava, mambo ya aibu. Alafu akaandika pale chini na kusema kwamba nimecheka sana, akacheka na emoji, alafu akasema vinashaisha. Sasa ameandika hivyo. Hii ni baada ya kusikia wimbo wa Diamond Platnumz Komasava, wimbo mpya. Baada ya hapo akamposti Amirado kupitia ukurasa wake huo Instagram akiwa anawimba wimbo wa Bonjour ambaye ni wimbo wa Mr. Mwanya. Alafu akaandika na kusema oya ndugu yangu Amirado, tumetoa Bonjour, wao wametoa Komasava. Akacheka, akaandika mambo ya aibu. Baada ya hapo kuna posti ambayo inafuata, ambayo hii inaonekana kama Mr. Mwanya alikuwa amejirekodi mwenyewe, alafu akaposti na kusema ya kwamba tuachane, naambia mashabiki zake sasa tuachane na mambo hayo ambayo yeye ameyazungumzia kusema kwamba Diamond Platnumz amemuibia wimbo wake, kwa maana kwamba Komasava, wazungumzie vitu vingine. Sasa kuna hii hapa posti, kuna komenti nyingi sana ambazo watu wameenda kucomment kuhusiana na hicho ambacho yeye amekisema. Huyu amesema kuna watu wa ajabu sana na haya mapengo Simba akuige. Umeona, anasema kwamba kuna vitu vya ajabu sana na hayo mapengo Simba akuige, hawezi kukuiga. Huyu amesema ameikubali nani? Wewe focus na yako kwamba Komasava umetaja peke yako duniani, ila wewe jamaa. Huyu mwingine amesema kwanza Simba hawezi iga kwa Huyu mwingine amesema du kaka, hiyo ni music creativity, ingekuwa kuiba basi zile nyimbo za mama wange lalamika sana hapo, wewe ni kujiproud for start something which people take some ideas. Ameandika hivyo. Huyu mwingine amesema njooni kwangu muone namna ambavyo unaigaga idea nyingi sana. Neno Komasava ndiyo kilele kila saa, Diamond Platnumz hawezi kuiga ujinga. Off ya Diamond imerekodiwa kabla ya huo wimbo wako. Ya, amesema hivyo. Hizo ni baadhi ya comment chache katika zile nyingi ambazo watu wengi wameenda kucomment kuhusiana na kile ambacho Mr. Mwanya anakisema. Kwa mujibu wake anasema kwamba Diamond Platnumz amemwibia wimbo wake au idea ya wimbo wake wa Komasava. Siku 4 nyuma zilizopita, Mr. Mwanya amefanikiwa kuachia audio ya wimbo wake ambao unafahamika kama Bonjour. Na siku moja nyuma kutokea leo, one day Diamond ameachia ngoma yake mpya ambayo inafahamika kama Komasava. Sasa kile ambacho anakiongelea Mr. Mwanya ni kusema kwamba Diamond amechukua idea ya wimbo wake wa Komasava kwa sababu kuna ngoma yake ya Bonjour ametaja neno Komasava. Na kwa kia clip ya Mr. Mwanya usikie namna ambavyo alikuwa akitolea ufafanuzi kuhusiana na hicho ambacho kimeendelea huko mtandaoni Instagram. Mimi naitwa Mjumbe Burudani, bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe kwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu kila siku. Karibu sana.
Hem, tuachane na hizi stori za kwamba eti nimeibiwa wimbo, wameniiga. Hem, tuachane na hizo stori jamani, tuendelee kujikita kwenye kujaribisha bahati na Vuna Daily. Cheza sasa Vuna Daily kwa sababu wanazo zawadi nyingi sana, nyingi sana. Kuna TV, kuna bajaji, kuna gari, kuna simu aina ya Samsung A05, kuna iPhone 15 Pro Max. Na namna ya kucheza ni rahisi, nimekuwa nikiwaelekeza. Unabonyeza nyota 150 nyota 80 alama ya leli, and then unachagua ni kitu gani unawishi wewe ushinde. Hem, tuachane na hizi stori za kwamba eti nimeibiwa wimbo, wameniiga. Hem, tuachane na hizo stori jamani, tuendelee kujikita kwenye kujaribisha bahati na Vuna Daily. Cheza sasa Vuna Daily kwa sababu wanazo zawadi nyingi sana, nyingi sana. Kuna TV, kuna bajaji, kuna gari, kuna simu aina ya Samsung A05, kuna iPhone 15 Pro Max.
Na namna ya kucheza ni rahisi, nimekuwa nikiwaelekeza. Unabonyeza nyota 150 nyota 80 alama ya leli, and then unachagua ni kitu gani unawishi wewe ushinde.